Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Mtazamaji wa PMTV, hivi sasa tupo eneo la Mnazi Mmoja ambapo shughuli nzima ya kuaga miili ya wenzetu ambao walikuwa ni wafanyabiashara wa eneo la Kariakoo ambapo walipata majanga ya jengo lao kuporomoka, jengo la ghorofa kuporomoka na hivyo kusababisha maafa makubwa sana katika eneo lile siku ya Novemba 16, ilikuwa ni siku ya Jumamosi majira ya asubuhi. Wakati shughuli za uokoaji bado zikiwa zinaendelea katika eneo la Kariakoo, bado pia shughuli nyingine za kuaga miili ya wenzetu 13 ambao tayari wametangulia mbele za haki zinaendelea kufanyika hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Sauti inayosikika, mimi naitwa Maria Kalonga, lakini sitakuwa peke yangu kwenye upande wa sauti, nitakuwa na mwenzangu Meki Mchane katika kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa.
Naam, asante Maria, tupo hapa na hapa tunamsubiri Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia punde miili ya wahanga ambao walikumbwa na janga hilo la poromoko la ghorofa itafikishwa hapa. Maria, tumepata pia jumbe kwa ya Mheshimiwa Rais usiku wa jana akiwa kule nchini Brazil, ambaye aliagiza, moja kitu alichoagiza ni pamoja na kuaga kwa miili 13 ambayo ilikuwa ishapatikana tayari, lakini vile vile akaagiza mmiliki wa lile jengo aweze kushikiliwa kwa ajili ya mahojiano na iundwe tume kwa ajili ya kufanya uchunguzi na ukaguzi wa majengo mengine. Nafikiri hii ni hatua nzuri pia kwa ajili ya kujiandaa na kupambana na majanga mengine baada ya kutokea hili ambalo watu hawakutarajia, na mpaka sasa zoezi la uokoaji unaona kabisa bado halijakamilika kwa 100%.
Ni kweli kabisa, lakini tunaamini vyombo husika vitaweza kufanya kazi yake kama vile ambavyo rais ametoa maelekezo. Lakini katika uwanja huu wa Mnazi Mmoja pia viongozi mbalimbali tayari wameshaanza kuingia. Tunaona viongozi pia wa kiserikali wakiwemo viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama wako hapa pia.
Ndio. Naam.
Mawaziri mbalimbali pia wameanza kuingia.
Naam.
Viongozi wa dini ikiwemo dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu pia wako hapa.
Naam. Ndio.
Tunamuona Waziri yeye Juma Ulega yuko hapa pia.
Naam, bila shaka watatuonyesha wote hawa waliowasili. Waziri Juma Ulega amefika mapema kabisa, lakini pia mchungaji Kimaro ameshafika wa KKKT huyu. Hali kadhalika pia Mufti Zubeir yupo hapa naye pia kwa ajili ya kuhakikisha zoezi hili linaenda sambamba. Protokoli zote zinazingatiwa kama unavyoona. Bila shaka kuna kiongozi mwingine anaingia hapa, kuna gari zinazidi kuingia. Anatuonyesha pia hapa namna ambavyo watu wananchi wa kawaida wamejitokeza kuja kuaga ndugu zao, marafiki na jamaa. Unaona makundi aina tofauti tofauti, vijana kwa wazee. Hii inaonyesha namna gani, inaonyesha jinsi ambavyo watu wameguswa na msiba huu, licha ya kwamba kuna hali ya mvua mvua, lakini watu wakasema hapana, lazima tujitokeze kuja kushiriki zoezi hili. Lakini pia tutaona upande wa mwingine tofauti na huu ambao wanauona sasa, wapo sasa wahanga wale. Ni majonzi kweli kweli, Maria.
Ni majonzi makubwa sana katika eneo hili.
Naam. Na ukiona kina mama pale, bila shaka wewe mwenyewe unaweza kuona namna gani msiba huu unaumiza ama tukio hili linaumiza. Tena ikiwemo baadhi ya listi ama orodha ya majina yaliyotoka ni vijana wadogo kabisa. Kama kuna kijana mmoja, maana yake binti alikuwa ametoka kuhitimu elimu ya chuo kikuu, maana yake ni huyu tulikuwa tunamtegemea anaingia tayari kwenye ujenzi wa taifa, shughuli za ujenzi wa taifa ikiwemo uzalishaji mali. Sasa akiwa bado kabisa ametoka chuo, siku chache mbele tukio linakuja kutokea kama hili. Kwa hiyo tukio hili kwa kweli si la wakazi wa Dar es Salaam, si la jamii, si ya familia hizi ambazo zimeondokewa na ndugu zao, bali ni tukio ambalo linamgusa kila mtu hapa Dar es Salaam, nje ya mipaka ya Dar es Salaam na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kama umeweza kuona jumbe mbalimbali zimechapishwa kutoka sehemu tofauti tofauti, Maria. Naam.
Kwa sasa nyuso za Watanzania ni zenye majonzi, ni nyuso zinazoonyesha masikitiko, na nyuso hizo hizo ndizo ambazo zinaonekana hapa katika eneo la viwanja vya Mnazi Mmoja.
Naam.
Tutaendelea kuwapa taarifa kwa kila ambacho kinaendelea hapa. Kuna kiongozi hivi sasa anaingia hapa katika eneo hili na ni kiongozi wa kiusalama akifika hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja ambapo shughuli nzima ya kuwaaga wapendwa wetu zitaendeshwa hapa katika eneo la viwanja vya Mnazi Mmoja. Nikukumbushe tu kuendelea kuwa karibu kabisa. Anayeingia hivi sasa ni Afande Camillus Wambura, IGP huyu anafika hapa na anaelekea jukwaa kuu kwa ajili ya kupatiwa eneo lake kuketi hapo kusubiri taratibu nyingine ambazo zinaendelea. Endelea kuwa karibu na PMTV kwa ajili ya matukio yote yanayoendelea hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Mimi naitwa Maria Kalonga, niko na Meki ndio ambao tutakuwa tunakupa taarifa zaidi ya matukio yanayoendelea eneo hili.